Taarifa hiyo kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine hasa katika sekta ya afya ambapo muungano wa matabibu nchini KUCO umetishia kuandaa mgomo mapema wiki ijayo iwapo wizara ya afya haitaangazia hatima ya wahudumu wa afya 8,500 walioajiriwa wakati wa janga la korona. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba wanachama wa muungano huo vilevile wamelalamikia kubaguliwa katika nafasi za ajira zilizochapishwa na tume ya PSC hapo jana.
Jumatatu tarehe 4 mwezi wa Machi mwaka huu huenda ikawa siku ambayo Wizara ya Afya itapokea wageni zaidi ya 8,000 ambao ni wahudumu wa afya waliopata kibarua wakati wa janga la korona. Wahudumu hawa wakiongozwa na miungano mbalimbali ikiwemo ile ya matabibu na maafisa wa umma wameapa kuandamana ili kulalamikia kutelekezwa kwao miaka 4 tangu wapatiwe ahadi kuwa watapokea ajira kwa mkataba wa kudumu na pensheni. Na sasa imesalia miezi 3 tu kabla ya mkataba wao wa ajira kuisha na bado hawajui hatma yao.
Their contracts, that 1 year is coming to an end in May. Yet, there is no clear information as to whether these people are going to be absorbed or not.
And there is a lot of uncertainties, and this has actually brought down their morale, and these are front line healthcare workers. Their issues need to be addressed as soon as possible.
Na si hayo tu, tarehe 27 mwezi wa Februari mwaka huu, Tume ya Utumishi wa Umma PSC ilitangaza nafasi za ajira katika idara mbalimbali katika Wizara ya Afya. Ila sasa muungano wa matabibu umetishia kushtaki tume ya PSC na Wizara ya Afya kwa ubaguzi katika nafasi hizo zilizochapishwa, huku wakisisitiza kuwa mahakama ilisimamisha zoezi la kuajiri wakurugenzi hao mwezi wa Aprili mwaka jana.
We are going to cite them for contempt because a court of law has already determined that you cannot proceed in such a manner, and with impunity they have gone ahead to advertise ignoring that court order.
Directorate position kuanzia kwa DG katika Ministry of Health should be open for competitive. It should not be designated, isiweko kwa ajili ya mtu mmoja kwa sababu wote wana qualification.
Na suala lingine linalowakera mno wanachama wa muungano mbalimbali ya afya ni kucheleweshwa kwa kuajiri wanagenzi. Vilevile wanagenzi wa idara ya utabibu, mafunzo ya mahabara, afya ya umma na wale wa lishe wametoa ilani ya siku 7 kwa Wizara ya Afya kuwapa ajira au watalazimika kuandamana mpaka siku ile watapatiwa vituo vya kufanyia kazi. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.